Profesa Kindiki ako under siege because Olkalou ilimuonyesha dust na vile alikuwa amejichocha akajijaza ati mimi nitakuja nionane na huyo mwanaume. Lakini wacha nikwambie, aliona Rigathi Gachagua ni kusema nini? Wewe unaitagwa Riggy-G.
Mambo ni mengi, lakini there is no problem. Kuna watu wanaongea kama dunia sijui inaisha leo saa hii, sijui ni kama sijui nini. There is no problem.
Wacha kwanza nisaidie rais, ndio mkubwa yangu.
Ni bure si bure? Unasikia vile
Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni Saprano si Saprano?
Oh, yeah.
Na amekuonyesha dust mbaya sana. Na hata hiyo kura 5,000 Muchina alipata, hiyo ni ya Muchina, si ati ni yenyu watu wa UDA. Hapana.
Mimi nimeshangaa na hao watu bana. Wanachukua kila kitu. Unaleta godoro, mattress, anachukua. Unaleta mafuta taa, anachukua. Analeta steel wire, anachukua. Unaleta gasi ya kupikia, anachukua. Unaleta boat, anachukua. Na saa ya kura hayuko.
My Lord, I wonder.
Breaking news Kenya, yenyewe Ruto hutupima. Yeye alikuwa amefanya uchaguzi unakaa kukufa kupona. Sasa hivi anasema that yeye haifai uchaguzi kuwe ni kama kukufa kupona. Yeye analaumu Rigathi Gachagua sijui nini na nini, na yeye ndiye alikuwa ametuma huko hadi hata mashinari wake. Rigathi Gachagua alitoa wapi TX7 zenye watu wako juu na bunduki wanarusha tear gas?
Mimi nilimwambia Methu, hii Saprano ung'ang'ana na Saprano, hapana kilo yangu. Hiyo ni mtu ya kung'ang'ana na Methu.
So mimi hata na propose drop huu Kindiki anafaa afukuzwe kutoka kwa hiyo kiti. Anafaa afukuzwe because at the end of the day you not deliver the votes. Watu wamekataa, watu wa Mount Kenya wamekataa. Hey, sisi tunasema ni one term. Whether Saprano uko hapo ama hayuko ni one term. Watu wapige William Ruto kura. It is that simple. Na politics is about numbers. If you cannot deliver numbers, achujwe, weke mtu mwingine. In fact, tuna propose wapatie Oburu. Oburu apatiwe, at least Oburu can deliver more votes from his side than Kindiki.
Haya. Haya.
Wakenya, hebu sikieni stories ziko hapa. Hebu sikieni stories ziko hapa. Mwaura ni mzungu. Mwaura ni spokesman wa serikali. Walitoa viherehere hapa, wakapeleka na huko kwao. Wakaanza kuongea na lugha yao. Tohorea tukuretere tukurekere uturmuterekere kaungikorwo tahitetie. Sasa hiyo ati na Kiswahili ni kama kusema tunaomba mtusamehe kama tumekosea. Kama serikali tumekosea. Walikuwa na mama mwingine hapo wa serikali bado. Sasa hawajui watu au wananchi walikuwa wanasema hey, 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 hey. Mwaura, wacha nikwambie Mwaura na hiyo spokesman yako ya serikali, mbona hiyo miezi sasa, miezi imebakia kidogo, wananchi hapa ground wameumia for 4 years down the line. Mwaura, hakuna kitu mnaambia wananchi. Wananchi wamekata kauli ati wanajua mahali wanaelekea.
Hao vijana yako rais, nilikuambia kabla hatujakosana kabisa. Nilikuambia, nikakwambia hao vijana utembea na hawa watakuweka kwa shimo. Hawa akina Ichung'wah nilikuambia wataweka yeye kwa shimo. Mimi nilikushauri rais, nikakwambia hawa watu ya mlima hawapendi usaliti. I told you that betrayal is not forgiven among our people.
Imagine Riggy-G leo amesema kuna wabunge na kuna ma PSS wanamtafuta usiku. Anasema hizo mambo ya usiku hiyo hiyo hataki. Mambo za usiku ni yeye na Dorcas pekee. Anasema kama wanataka kumtafuta wakuje mchana, wapigwe picha na waonekane. Anasema hizo vitu za usiku hataki.
Mama yangu.
Haki Riggy-G. Eh? Anasema hizo hapana, usiku anataka kuona tu Dorcas mwenyewe, hataki kuona mgeni. Anasema ukitaka kumtafuta Riggy-G, kwanza hawa ma MPs na PSS wanatafuta Riggy-G. Anasema wana nini? Wanasumbua yeye usiku. Anasema mkuje mchana.
Hata sisi hapa kwetu Rift Valley, hata huku kwetu Rift Valley, hapa kwetu Bomet, tunawagojea hivi kidogo hivi wakuje na hiyo panganga yao. Mwaura, hamujui wananchi wamekasirika. Hamukuwa ground. Sasa ndio mliona Olkalou ndio imewafunza vile ground iko. Ndio imeanza kuamuka. Wacheni tuambie. Ile ballot paper tunapatiwa 2027, I'm telling you the truth, Mr. Mwaura. Haki ya Mungu. Tukishika ballot paper hivi, tunasonga, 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 mtaona ni kama wazimu. William Ruto alipatiwa huko kwenu mlima. Hata kwetu hatukumpatia hivyo hizo vote. Kwenu mlima ndio mlimpatia UDA mpaka mkasahau kuna Uhuru Kenyatta alikuwa na Jubilee. Sasa hii ndio mnaita hata hao jamii tunapenda sana ya Wakikuyu hata ni wa kabila. Mwaura, mbona hukuambia huyo boss wako awache kuita watu wenu mkabila? Sasa kwa sababu mnasikia mpaka sisi wa Kipsigis tuko pande au wa kabila wa Kikuyu.
Wewe Gaucho na bogi yako ya pale Jacaranda, wenye washindaka kierere, Rigathi Gachagua sio mtu, Rigathi Gachagua sijui ni nani. Olkalou tumeshinda William Ruto akiwa mpaka na serikali yote. Akiwa ndiye amri jeshi mkuu, tumemshinda Karau na pesa zake zote. Na after ile maendeleo yote ameleta huko Olkalou, tumemshinda nayo. Alikuwa amewaletea mpaka meli na tumempeleka nyumbani. Akiwa ameletea watu Olkalou meli. Wacha nyinyi wenye mnashinda hapo Jacaranda mkipiga kierere. Na kwenyu akienda kwenyu analetea soda na maji na mkate. Lakini kwetu ameleta gas, ameleta mattress na mablanketi, ameleta vikingi za stima. Alikuwa amewaletea meli, alikuwa anawapea 3,000, 4,000, 5,000 kila siku. Na hiyo siku ya kwenda kupiga kura akawatumia kila mtu 500 waende wakapiga kura. Lakini wamechagua mtu wao wa DCP, my friend. Huyo Rigathi Gachagua. Sasa bunge kumezaliwa mtoto wa DCP.
Gachagua, pole. Shida zako na Ruto usituletee. Venye mliongea wawili hatukukua. Usituletee Githurai 45 mpaka Ruai. Cheza huko. Lakini kwetu ni tutamu. Sisi tumeamua ni tutamu. Na hata sisi tumechukua kadi tutamu ya red. Tuna kadi ya red. Si mko na kadi? Sisi tuko na red. Ukiinua ya hiyo ya kadi tunachapa red. Mnaenda home. Kwa sisi ni wajinga aje hadi hii kidogo tu tumeingia kwa serikali tutoke tena. Hata tujaenjoy hata SGR bado haijafika Kisumu. Ai.
Kichwa ile machungu Kasongo wako nayo. Nyinyi watu wa Jacaranda hapo, vijana wenye vierere, washirika hapo vierere. Amua mpunguze. Punguze nyenye mingi. Watu wa Olkalou sio manyaganya, my friend. Na watu wa Olkalou waletea yangu mkate ndio wachaguane. Tunaletea yangu pesa na hatujachagua mtu wao. Hata hizo zenye amepata 5,000 nitakwambia Moshina asanti. Juu ya kuleta pesa Olkalou, my friend. Na tu bado tunawakumbusha. Kichapo ni hiyo hiyo na ni one term. Mnasikia vijana wa Jacaranda? Sasa mjue Rigathi Gachagua kwa bunge. Hiyo election ya Olkalou ilikuwa baina ya William Ruto na Gachagua. Wamepimana nguvu. I hope mmejua nani hapo master of politics. Mmejua hapo nani alisomea political science, my friend. Mwingine alisomea matawi. Mwambie atulize boli afunzwe. Mambo na politics venye inaendanga.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Nguruwe hujikaanga na mafuta yake.
Kabisa. Sahii sasa kama sio gas, kama sio tarmac, kama sio maji, kama sio boat, kama sio mattress, kama sio nini ingine nimesahau. Hizo zenye nimetaja na 2K urgently. Kama sio hizo, hapana kubali, hapana.
Unapata mtu anafurahia, anasema tuta, mkimuuliza ati Ruto amekufanyia nini, anasema ati amepeana kazi. Ukiuliza kazi gani, anakuambia ati amepea mtoto wangu kazi mtaani. Wewe mtu mzima na akili zako timamu unafurahia mtoto wako akifanya kazi mtaani? Kabisa kabisa unafurahia mtoto wako akifanya kazi mtaani. Na uko tu very happy. Unasema ati amempatia kazi, anaenda two term. Fikiria wewe, acha kutumia kichwa kama nini, kichwa kama dispenser ya makamasi wewe.
Now and we are 100% sure. Wacha vile mnasema muamini wa Kalenjin, wa Kipsigis, tuko nyuma ya hao wa kabila. Riggy-G akituambia twende hivi, tunaenda. Yeah? Wacha nikwambie Mwaura, bado hamjaona, mtaona. Bado hamjaona, mtaona. Cha mtema kuni. Si unaona hata Kimani huyo wenu wa huko wa Chungwa anasema ati ataonyesha sijui Riggy-G dust na hiyo DCP yake ati kwa sababu aliwin Olkalou, DCP aliwin Olkalou. Mtakuja mtakuwa mnatuambia semeni two term, tunasema two term oye. Kumbe hakuna kitu tunasikia, inaingilia kwa hii masikio inatokea hii nyingine. Na pesa zenu mkitupatia tunapelekea opposition wanafanya campaign kwa sababu hana pesa. Pesa ni nyinyi mko nayo.
Hey, lakini mika kuna kitu by election ya Olkalou imenifunza two things. The same way tu wanachukia na kutusi Edwin wa Kenya Sifuna. Walai kitu tunachukua. Hai! Venye wanamwambia hana pesa, masikini, sijui huna nini, sijui pitia upatiwe password, sijui kikaenda kika. Hey! Hamjui venye hiyo by election ya Olkalou imetupatia nguvu sisi watu wa opposition. My God, the revolution shall be televised. Kasongo will fall. Edwin wa Kenya Sifuna will become the president of this country. Guy, I have seen it. I will live to see the glory days. Hey! One time Ruto must go. Ooh.
Walituambia state machinery, sijui nini. Wacha niwaambie, since za 2027 ni kama leo, kama Olkalou.
Watu wa mbele, I hope mmeona venye watu wanafaa kuwa wanafanya. Yeah. Sawa sawa? Yes. Hivyo ndo watu vote. Hivyo ndo watu hutokea na mnachunga vitu zenyu. Sawa sawa? Sasa nyinyi mlivote alafu mkarudi tena kukula jaba. Sure. Kidogo kidogo zikashika mkasema, wathede wathede. Lakini ni sawa. So kutoka leo tunaamini watu wa Olkalou. In fact kila mtu mwenye hajaoa anaweza washauri muoe huko juu mimi ni kama kidogo ni mambo inachemuka. Sawa sawa, wenye wanataka kuoa mabibi wako huko waaminifu mwa. Yaani kabisa wamekataa. Wamekataa kabisa na mtu wao. Wamesema we, huyo mtu ana shine atafute mahali jua inawaka akashine nayo.
Nimemwambia wachane na mimi. Sijaanzana na yeye. Hanijui. Huyo mtu I will embarrass him. Alikuja na hiyo kifua pale mbele. Nge, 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 nge. Oh. Who is this?
Fire si fire. Ni noma si noma. Ni Saprano si Saprano.
Hii Saprano ni bure si bure.
Mama, mama, mama. Yeah. Oya. Sasa siseme.